Lila. Hello, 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 hello.
Haji Manara na mke wake bwana wamezua gumzo tena kwenye mitandao. Hii ni baada ya chatting za mke wake Ruby kuweza kuvuja kwenye mitandao. Inadaiwa kwamba Ruby amechoka ndoa, anahitaji kuweza kuondoka, lakini kuna namna imekuwa ikipitika hapo katikati, anashindwa kuondoka, na chanzo ambacho kinadaiwa kwamba kimepelekea mpaka Ruby akawa anatamani kuacha ndoa hiyo ni kipigo, kwamba Haji amekuwa akimpiga. Sasa Mange aliandika kwamba Haji na mke wake wamechafua hali ya hewa, aliandika huko kwenye Instagram page yake. Baada ya kuona vile, Haji na mke wake wakaenda kumuumbua, au tutumie lugha nyingine kwamba wanamshushua kwamba kile alichokiandika si cha kweli. Kwa hiyo Haji akaposti video yuko na mke wake nyumbani kwao wanapoishi Masaki, wakawa wanatoka ndani wanaingia kwenye gari na kurudi ndani, na akaandika hapo vipi? Yaani kama mnasema mimi na mke wangu tumechafua hali ya hewa, tumeachana, sijui vipi, hapo vipi? Sasa ile ikawa ina trend, watu wanasema wanawasingizia, lakini baadaye zikaja zikaonekana meseji ambazo zinadaiwa kwamba ni za Ruby. Alikuwa akichati na mtu ambaye anamheshimu kama dada yake, akimuelezea ambayo amekuwa yakimsibu kwake na Manara. Ruby anadai kwamba amekuwa akipigwa sana na hiyo ndio sababu ambayo inamfanya anahitaji kuondoka kwenye hiyo ndoa, lakini mwisho wa siku kila anapotaka kuondoka Haji anampiga, anamwambia unaondoka unaenda wapi? Mi watu watanionaje kwamba kila siku nakuwa ninaoa na kuacha. Ukizingatia Ruby amejifungua kwa operation, halafu bado kidonda hakijakoma kwa sababu sio muda mrefu sana toka alipojifungua. Issue ya kupiga, Rushaina pia alisema kwamba Haji alikuwa akimpiga, na hata ile voice note ya Rushaina ilipovuja akiwa kule Dubai alikuwa akizungumza mambo mazito, anasema Haji amekuwa akimpiga sana, na tulisikia yale matusi ambayo Haji alikuwa akimtukana, na akadai kwamba amekuwa akimpiga sana, hajali wanawake, yani hata wale wanawake walioondoka. Sasa zikaja kupatikana bwana zile message Ruby akichat na huyo mtu ambaye inadaiwa kwamba ni dada yake, na ile namba imeandikwa Rubaina. Ruby nadhani alikuwa anamuuliza yule mtu uko wapi, yule mtu akamwambia yani sipo mbali na kwako, nikisema nije hapo ni bodaboda tu dakika 10 nimeshafika nyumbani kwako. Okay, nitaka tuonane ila ndo nikuhadisia. Yani Ruby alikuwa anamuuliza yule mtu uko wapi, akamwambia nilipo ni dakika 10 tu nikipata boda kufika hapo kwako. Akamwambia nitaka tuonane ili nikuhadisie ambacho kinamsibu. Akasema, akanamuulizia sasa kwamba mimi niliondoka kwa Haji, nilikaa home kama wiki 2 hivi, Haji akaja kunifata kuniomba nirudi kwa ajili ya jambo la 40 ya mtoto wetu liweze kupita. Ndio maana nilichelewa kukujuza pia, maana sikutaka kwenda kwa hiyo sherehe. Ruby anasema kwamba aliondoka kaenda nyumbani kwao kama wiki 2 na alikaa kule, Haji akaenda kumfuata baada tu ya kujifungua ili aweze kurudi nyumbani jambo la 40 liishe. Hakutaka kumweleza yule mtu wake wa karibu ambaye yuko na chat naye kwamba 40 itakuwa vipi, itakuwa hivi, kwa sababu hakutaka kuhudhuria kwenye ile sherehe. Kwa hiyo yale tu tunayaona akicheka akifurahi, ni kama ndani ya moyo kuna mengine labda alikuwa anayapitia, pengine hatuwezi kujua kwa sababu inadaiwa kwamba ni meseji zake, ila hazijathibitishwa kwamba Ruby ndiye aliyeziposti, lakini namba ni ya Ruby inavyosemekana na hata jina limeandikwa Rubaina. Na akaendelea kumwambia yule mtu kwamba naona sherehe imeisha, hajabadilika, jana kanipiga sana na niliondoka na vitu vyangu vyote, sasa nikarudi navyo. Yule mtu akamwambia jamani, yani yule mtu sambea ila kwa sasa sitachukua kitu, nina nguo zangu tu, nawaza nitaleta hapo home kimya kimya. Yani akitaka sasa hivi kuondoka Ruby anataka tu abebe nguo tu, peleke vitu pale nyumbani kwa yule shoga yake kimya kimya, kwa sababu huyo ndugu yake au shoga yake yupo karibu na anapoishi Ruby na Manara. Kwa anaviiba vitu taratibu atavipeleka kule. Yule mtu akamuuliza Ruby, na mshono bado mbichi? Yani anakupiga na mshono bado mbichi. Hapa nilipo ninaumwa, kwamba mshono unauma na kanipiga huku mtoto nimemshika, nilikuwa namnyonyesha, nimeshindwa ndoa mimi. Yule mtu akamwambia kwamba jamani, kwa nini sasa yani Haji huyu? Ruby akasema najuta, yani ina maana kwamba anajuta sijui kuolewa, sijui anajuta nini, mimi natufahamu. Akasema najuta mie na Mungu atanilipia hapa hapa duniani, na nimemwambia atofanikiwa maisha yake yote, na hapa anataka kunipokonya mtoto wangu. Ruby amemwambia Manara hatofanikiwa maisha yake yote, na hapo alipo kwamba Manara alikuwa anataka kumpokonya mtoto wake. Yule mtu akasema kwamba jamani, hapana, kwa kweli yani Anakupiga na mtoto mdogo mkononi, halafu una kidonda cha mshono. Haji kiboko, ha, upo nyumbani? Akamuuliza upo nyumbani? Akamwambia kwamba ndiyo, alinifungia mlango nisiingie chumbani. Baada ya Ruby kuulizwa upo nyumbani, akasema ndiyo, nipo nyumbani, alinifungia mlango nisiingie chumbani. Kwa hiyo baada ya hapo ikaonyeshwa kabisa hadi namba yake kwamba hii ndo namba ya Ruby, kama mnabisha hizo meseji nini vitu kama hivyo. Kuna sehemu akaja akasema kwamba kuna neno fulani amelitumia ambalo sio zuri, akasema sana, yani nimemchukia, ana adabu kabisa. Watu huwa washauri ndoa kuvunjika, ila Haji ana tabia mbaya, mdogo wangu ondoka, atakuja kukuua, maana kama huruma amekosa kiasi hicho inatosha. Wewe sio wa kwanza na haitokuwa ajabu, hebu mpishe kangaike na mabalaa yake. Ruby akamjibu kwamba hakuna mtu ananishauri kubaki kwa huyu baba mpaka familia yake. Yule mtu akamwambia kwamba Ruby, muache, fanya maisha yako. Yule mtu sasa ambaye kwa shoga yake na ndiye aliyeweza kutoa hizo meseji. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Ruby yeye alikuwa akimwelezea yule mtu kwamba yani Haji anakuwa anampiga na aliondoka akakaa nyumbani kwao wiki mbili baada ya kujifungua. Haji akaenda akamfuata, njoo nyumbani turudi tufanye sherehe ya mtoto, nimeshaandaa 40 itakuwa sio poa, vitu kama hivyo. Ruby akajua akirudi baada ya sherehe labda Haji atabadilika, lakini Haji bado hajabadilika chochote. Mwisho wa siku Haji amekuwa akimpiga tu, unaambiwa hivyo, amekuwa akimpiga, anasema anataka kuondoka kwa sababu alikuwa anaenda kupanga Tabata, lakini mwisho wa siku Haji anaenda anamfuata, anamrudisha, anamwambia ukiondoka mwisho wa siku mimi nitakuwa naonekana na kazi ya kuoa na kuacha. Kwa hiyo kuna songo mbingu ambalo linaendelea kati ya Ruby na mume wake. Kwa inasemekana kwamba hizo zilikuwa ni meseji za Ruby na mtu ambaye amezitoa kwenye mitandao ni mtu wake wa karibu ambaye alikuwa akichati naye. Sasa baada ya hiyo vuguvugu na kuonekana tu kwamba wanahabari yao inakuja, Manara alikuja kuposti video akiwa na mke wake na kuandika hapo vipi, na Ruby akaenda kucomment pale kwamba eti nakupenda mume wangu sijui nini. Watu wakanasema kwamba unajikomentisha tu, lakini mwisho wa siku unaonekana ni kweli utakuwa kuna mazito ambayo unayapitia, kwamba kuna magumu ambayo umekuwa ukipitia, ila hapa unajikomentisha kuonekana kwamba oh, sijui mume wangu nakupenda, kwa sababu Rushaina pia alisema kwamba Haji amekuwa akimpiga. Sasa wacha tuone baada ya hizi message kuweza kusambaa Haji atakuja na lipi, kwa sababu Haji haishiwi jambo hivi, akiona naye atakuja na jipya, oh, namsema vibaya mke wangu sijui nini. Kipindi cha nyuma kama mwezi mmoja uliopita alikuja kuonekana Ruby anaandika kwenye mitandao kwamba mheshimu mke wako hawara akaieda. Ikaonekana kwamba kuna mambo fulani yanatokea humu ndani, Haji amekuwa hana heshima, na kuna dada ambaye ni rafiki wa Rushaina, ikawa inasemekana kwamba ana date naye, lakini huyo dada inaonekana tu ni rafiki wa Esma na wana ukaribu wa kaka na dada kwa Haji. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, wacha tuone itakuwaje baada ya message kusambaa na Ruby atakuja kukiri ni kweli ile ni namba yake na message ni zake au ni kitu gani. Kubwa zaidi, endelea tu kufuatilia, tutayajua yote.
La la lila. Hello, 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 hello. Ura-ra-ra-ra.